Huyu Bwana wetu lazima tuwe na heshima kwake. Kama tutamdharau atakuwa hana furaha na sisi, kwa hivyo hatuwezi kutupatia kile tunachotaka. Tunaagizwa kwamba tuwe watiifu, lakini hatuwi watiifu mbele za Mungu. Tunaagizwa tuwe wasafi na watakatifu, lakini hatuwi wasafi na watakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ambayo inarudia tu mambo ambayo yaliongewa katika hivyo vitabu vingine vya Mwanzo, Kutoka, Hesabu na mambo ya Walawi. Hii Kumbukumbu la Torati inakumbusha vitu tu hapo, baadhi ya sheria. Inasema ya kwamba mwanadamu ambaye anakaa katika dunia hii ana muda wake wa kufanya kazi na muda wa kupumzika ili kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo hili likaongewa kwa kina pale, alafu likarudiwa na Isaya. Maanake wale waliolifundishwa kule katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati na hivyo vitabu vya Musa wakawa wameelewa vibaya, lakini Isaya anatumwa tena kama nabii, anakuja anawaambia kwamba waambie hivi kwamba sabato nzuri ndio hii, ama kufunga kuzuri ndio huku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ibada ya kweli ndio hii. Inasemaje Kago? Ibada ya kweli, sabato ya kweli ni kutoka ndani ya nyumba, kuvaa vizuri, kuingia kanisani. Moyo wako umeuacha huko nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Leo makanisa yanajazwa na watu ambao ni madebe matupu, mioyo yao wameiacha ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana hata katikati ya ibada watu wanatongozana.
Ah.
Pastor umezidi. Bwana Yesu asifiwe. Ni vile sote tuko hapa ndani, lakini aliyeko nje saa hii akaingia kwa mtandao atapata wengine hapa kwa mtandao, lakini leo sioni. Amen. Ufikirie kwamba ako online kufuatilia ibada. Ibada ndio hii bado inarekodiwa hapa, haijatumwa kwa mtandao. Lakini yeye ako online anachati, anajua na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na immediately ibada ikiisha tu tunakuwa na shida. Sitasema wamama, vijana karibuni tukutane. Mimi naharakia, sijui ninaenda kazi, kumbe anaenda kuonana na Kagogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakosa kuhudhuria vikao vya vijana huku, kumbe wameagana. Kagogo, wewe tukaenda sote pale kwa ibada, alafu tutoke sote, atakuwa na maswali. Wewe mmoja baki, mimi ibada ikiisha tu nakimbia. Si anafanyika? Eh?
Amen.
Sikutaka kurusha mawe kwa mama, lakini hata huko pia bado. Sikutaka kurusha mawe huko kwa wazee, lakini hata huko bado yanafanyika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamdharau Mungu ambaye anatarajia huu muda umetengwa kwa ajili yangu, lakini bado uko na bwana mwingine hapo ndani ukisema kwamba niko na wewe Bwana, lakini kuna mwingine unachati naye hapo. Kalandiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si ungerudia lile neno? Yaani umekosa nini? Huku kwangu ndio sasa uende kuangalia wengine, uende kuongea na wengine, umekosa nini huku kwangu? Na Mungu anauliza hilo, hii dharau yako inasababishwa na nini? Mpaka unachukua vilivyo vizuri unapeleka kule nje, maagizo yangu hutaki kuyafuata. Ni kwa nini? Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Lakini Yesu Kristo anakuja kulipambanua hilo fumbo kwamba majibu ya hii ni kwa sababu uko na Bwana mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyinyi sio baba yangu. Yesu Kristo anasema hivyo kwamba mko na Mungu wenu, naye ni nani?
Ibilisi.
Nimesema tuko kwa kivuli, ingawa huko nje kuna jua linawaka, lakini halituwakii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa jua linatuwakia. Tuko mahali patakatifu kwenye moto, lakini bado Ibilisi anaingia ndani, anaweza akatufanya tukasinzia. Halo,
Hello.
anaweza akaiba akili zetu tukatoka katika ibada hivi, ukaanza kusikia tu unaongea na watu ambao wanaenda beach saa 10. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine wako wamepanga biashara saa hii, hapo walipo wanapanga biashara. Nikitoka hapa nitaenda kwa duka ya Anwar nichukue hiki, nitaenda kwa, alafu pesa yangu haitoshi, sijui sasa nipitie mtu fulani mwanzo anikopeshe. La, hizo biashara. Yet anasema kwamba leo ni siku ya Sabato, Bwana amesema niitenge, niitakase, niwe kanisani. Lakini umefanya hiyo, si bidii hiyo, ila bado hujaifanya kikamilifu. Ni kiwete si kiwete? Hebu muangalie ujirani kama ni kiwete, na kama si kiwete ni kipofu. Bwana Yesu asifiwe. Ama chongo. Halo?
Hello.
Kwa kutofuata maagizo ya Mungu tumemdharau Mungu, na anasema hafurahishwi na hiyo. Asipofurahishwa na hiyo, my brother, my sister, utalia, utakesha, lakini bado kwa sababu hajakufurahia hata kusikiza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natamani kwamba tulielewe neno hili ambalo Mungu anaongea kwamba anataka kuona heshima yako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingine huwa ninakaa hapa, nakaa mpaka nasema kwamba nikianza kuyaongea yote hapa nitashikwa na pressure. Acha nitoe mfano wa Gladys, manake ndio mcheshi wangu. Hata tukikosana leo bado kesho tutapatana. Ametoka huko kote, ameoga, amefanya nini, amekimbizana, amesweti. Akifika hapa ni mark register hapa ndani, alafu atoke akaangalie mzizi wa mkilifi, aumie pale mpaka tuseme neema ya Bwana, aende nyumbani. Alafu kuna mtu hapa atasimama aseme kwamba ingieni ndani. Anamwangalia, ni nani ambaye amesema? Si Thomas, si Betty Maita aliyesema ingieni ndani, manake ni wakati wa sifa. Aliyesema ni Roho wa Mungu hapo ndani, anataka kuunganisha ibada. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu wewe unaangalia, unasema, naye kwani si tunasikia tukiwa huku nje. Hata aliye pembe ya mararani hii sauti anaisikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ila kwa nini tuwe pamoja? Ni kwa sababu hali hii ndiyo inayompendeza Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ole wako wewe ambaye unafuatilia ibada kwa mtandao mpaka umekosa kuenda kuheshimu siku ya Sabato, kwenda kanisani. Maanake Paulo anasema usiache kukutanika kila siku.
Kwa sababu.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa si umefuatilia hiyo ibada? Walichokipata walio ndani, wewe nawe umekipata, lakini umekosa kitu kimoja kinaitwa ushirika. Amen. Na haimpendezi Mungu, manake umejitenga.
Amen.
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 Na usipompendeza Mungu, Lile agizo ambalo aliagiza kupitia kwa kinywa cha Paulo kwamba watu wasiache kukutanika mahali pamoja kwa ushirika wa ibada, umelikosea, umemdharau. Amen.
Amen.
Unanitarajiaje? Leo niseme kwamba wamama wote tukutane baada ya ibada, alafu bila taarifa nimeona hii kolamu hii yote imejazwa na wamama, alafu nakutana na wamama watano. Kama ingekuwa ni wewe ungesemaje? Na huna habari, hujaambiwa wameaga, wameendaje, kuna nini, lakini unajikuta uko na wachache. Ungesemaje mama kiongozi? Hawaniheshimu mimi, si kitu kwao. Bwana Yesu asifiwe. Si ni kweli? Hatusemi kuhusu mama kiongozi, tunasema kuhusu wewe. Yaani umewaita alafu amekosa kuja na umelikuwa umewaona na macho yako. Kwa nini hawakuja? Una maana gani? Una nguvu na uwezo wa kuniita wewe? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nije hata nasikiza nini kwako? Hayo ndiyo yatakuja kwa akili, maana haja kupatia jibu huyu mtu. Na hii ndiyo inafanyika wakati Mungu ameagiza jambo, alafu wewe unayemuita Bwana haufanyi. Iweni watakatifu. Unajua hili linanichafua, lakini bado unalifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkimbie shetani naye atakutoroka. Wewe hata ndio unaenda kumtafuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisemaje? Mtu mmoja aliyependwa sana na Yakobo. Alipendwa sana na nani?
Na Yakobo.
Na Yakobo. Naongelea kuhusu kupendwa hapo. Huyu alipendwa na Yakobo, anaitwa Raheli. Lakini wakati wametoka kwa Laban baba yake Raheli, yani Yakobo amekusanya mali zake zote na wake zake wote, mtu huyu Raheli akabeba vitu vinaitwa vinyago. Akafanyaje? Akaviketia. Ili hali Yakobo yeye anajua kwamba Mungu ndiye ametuelekeza tutoke sasa turudi kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kule kwa baba yangu amekusanya utajiri wake wote. Kilio chake ni kimoja tu, kwamba hapa niko na vita tu, kwamba bado sijapatana na ndugu yangu Esau. Kwa hivyo sijui nikikutana naye kule kutakuwaje. Hiyo ndio ilikuwa mzigo peke yake Yakobo amebeba. Kumbe amebeba na mizigo nyingine ya vinyago. Ghafla anakutana na Labani, amemfuata na hasira kubwa. Utatokaje wewe alafu unanibia vitu vyangu? Yakobo anaangalia, unanibia vitu vyangu vipi? Watoto wako hawa ni wangu, manake ni wake zangu. Hao wengine nao ni watoto, wajukuu wako ni watoto wangu. Nimechukua kilicho changu. Mbuzi, angalia, tulielewana kule. Kama kuna mbuzi ya kufanana na yako, chukua. Labani anamwambia Yakobo, sio hiyo, lakini umechukua miungu yangu. Miungu yangu. Miungu yangu yako. Mimi ninamwabudu Mungu wa pekee, Bwana wangu. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri alisema yule aliyenitokea pale katika nyika nikiwa nimelala usiku, huyo ndiye ninayemwabudu peke yake, siwezi kuwa na miungu mingine. Na kwa sababu hiyo akakula kiapo, akasema, ninakuapia kwamba tafuta katika mali zangu zote, ukipata kinyago chako hapa niue. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama utakayempata nacho muue. Anaapa kwa nini? Kwa sababu ana uhakika kwamba yeye ni msafi, lakini hajui Kwamba katika kusanyiko lake lile la familia na wanyama kuna vinyago. Labani akatafuta akakosa, lakini baada ya kuwa ameondoka ndio anakuja kupata uwazi wa mambo kwamba Raheli anayempenda sana ndiye ambaye ameiba vinyago vya baba yake na ako navyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunafikiriaje hapo sasa? Mtu mmoja akanishtakia kesi hii, mume wangu nimemshika na fomu anajaza ili aende kujiunga na Illuminati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilifunga ile ndoa, sorry, nilisimamia ile ndoa ya wale wapendwa wawili, lakini wameishi maisha ya changamoto. Mke ndio yuko na kazi, bwana kazi zinamtenga. Katika harakati zile akaona maisha imekuwa magumu, nitalishwa na mke mpaka lini? Akaona njia ya rahisi ni kujoin Illuminati. Akaenda akachukua fomu akajaza na akaambia mke wake, nasafiri naenda Nairobi, nimeitiwa kazi huko. Mke anasikia wasiwasi huko ndani ni nini, lakini so wakati huo mke hayuko, yuko mbali, lakini kule alikuwa anasikia wasiwasi mpaka akaamua hapana, kabla hajaenda acha niende nyumbani nimkute, alafu ndio nimwache aende. Kuja kufika kwa nyumba, jamaa hayuko, ametoka kidogo, yuko katika harakati ya kujiandaa. Anakutana na zile fomu za Illuminati kwa kitanda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unampenda? Hai. Wapenda nao? Kasema. Tadu? Eh? Utafanyaje? Amekiamulia. Akuitisha nauli utampa. Pocket money? Ah, basi ruhusa. Niruhusu nisafiri niende. Utampa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imekaa kama lile ombi lako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anakupenda ndio, lakini wakati unamuita hivyo anakuja anakutana na kitu. Aha. Hiki cha yule ibilisi. Sasa anakaa nacho kivipi hapa? Huyu ni wangu kweli? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunazuilia mpango wa Mungu kutimia kwetu kwa sababu ya dharau zetu, kwa sababu ya kutomuogopa Mungu. Tunafanya vitu kwa jina la Bwana tukiwa tunajiita walokole, lakini bado tunafanya mambo yasiyompendeza ama mambo ambayo yanaonyesha kwamba hawakuheshimu hawa watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ule mstari wa Malaki una mahali pamoja anasema kwamba afadhali kungetoka mtu mmoja akafunga huo mlango wa madhabahu. Ufunge leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moses. Siinuke leo useme kwamba kuanzia leo tunafunga huu mlango. Nafasi moja imepeanwa pale. Afadhali mungeomba rehema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Afadhali mungeomba rehema, maana haya mmeyafanya, huenda ikawa kwenu nyinyi mlikuwa mnatia bidii, mumeonyesha heshima, mumeonyesha kumpenda, mumeonyesha kumwogopa Mungu, lakini bado mnaonekana mnamdharau Mungu. Wananidharau ama wananiheshimu kwa midomo yao tu, lakini ndani ya mioyo yao no. Bwana Yesu asifiwe. Afadhali kungetoka mtu akaja akaufungia kwa moyo ukawa hauwezi kuonekana.
Afadhali angetokea mtu akaja akakuzuilia akasema kwamba wewe kuanzia leo usikanyage pale, usipeleke sadaka pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nikawa najiuliza katika habari hizi, mimi ni nani? Ninarudia tena kwa Mama Clinton mpaka nije nikuzuilie nikwambie hii noti yako ya shilingi 50 haitoshi nikiwete. Ninajuaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninakutuma leo, jiagize na moyo wako wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana wewe ndio unajua kwamba wakati unatoka nyumbani ukijiita kwamba unaenda kwa ibada, huwa unaenda kwa ibada ama unaenda kupunga na nuru. Bwana Yesu asifiwe. I mean, unaenda kukutana na mpenzi, si Yesu.
Amina.
Amen.
Amen.
Moses, wewe ndio ulioa hapa. Eh? Si kweli? Wakati ule ulikuwa ukitoka kuja kwa ibada ulikuwa unakuja ili kukutana na yule dada Sauda, ama ulikuwa unakuja kumwabudu? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe mwenyewe ndio unajua, na hakuna vile ninaweza nikakuzuilia. Amen.
Amen.
Kuna wadada wangapi ambao hawajaolewa hapa? Inua mkono wako juu. Najua mmoja tu peke yake. Si uinue. Ala. Amen. Na wandugu wangapi hawajaoa? Sasa mnainua na uoga. Inua kabisa. Wanajua tu. Amen. Ama unajulikana kuna mtu lakini hujaoa. Kama pia unaogopa hilo tuseme. Kahindi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa unajijua wewe mwenyewe wakati unatoka nyumbani. Je, ni kwa sababu ya yule dada ndio anakuleta kanisani? Kama ni hivyo, afadhali kungeinuka mtu akakwambia toka usije hapa, atakuwa amekusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dada, kama unajua kabisa ukitoka nyumbani nia yako si kuenda kuabudu, ila ni kwa sababu yuko huko, huko ndio tunaweza kukutana kwa rahisi. Afadhali kungetokea mtu akakukataza kuja kanisani. Afadhali angetokezea yule bosi ambaye anasema kwamba hakuna cha Jumapili hapa, atakuwa amekuokolea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili kuonyesha heshima, hakikisha kwamba kama ni swala la Sabato umelitiisha vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hauendi kwa madhumuni mengine, lakini unaenda kwa madhumuni ya kwamba Bwana ananiita nikamwabudu, nikamtolee sadaka za shukrani wa moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ukifika kule ulitende hilo, umejiheshimisha kwa Mungu. Amen.
Amen.
Kama ni cha kutoa sadaka, toa kwa sababu unajua kwamba hii ninamtolea Mungu. Amen.
Amen.
Siku moja nikasimama hapa kwa utani nikasema kwamba hivi nilivyovaa koti, mnafikiri ninafanana na shilingi 100? Ukinipatia 100 nasikia umenidharau. Maana nilikuwa nimevaa koti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hii hata ukinipatia shilingi 20 nitachukua. Sina koti leo. Amen.
Amen.
Namaanisha nini? Mpelekee Mungu kulingana na vile unavyomjua na kulingana na vile alivyokufanyia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fanya hivyo. Mimi Pastor Thomas sitakuwa hapa ili kukuchunguza wewe una sadaka yako unayopaswa kutoa ni ngapi. Hapana. Sitakuwa hapa kukuchunguza kwa nini hukuja kanisani Jumapili hii. Ninajua kuna majukumu ambayo hata ukienda kusimamishwa mbele za Mungu hivi, Mungu anajua kweli huyu hangeweza kuenda kwa ibada, lakini moyo wake bado ulikuwa umenielekea, hata kuhukumu kwa ajili ya hilo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hakuhudhuria kongamano la vijana kwa sababu alikuwa na shughuli hizi, lakini angekuwa na nafasi hiyo angeenda. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu hana maswali na wewe hapo, utakuwa anapokea heshima yako kamilifu.
Amen. Amina.
Anaona huyu mtu anafanya kwa kuniogopa. Amen.
Amen.
Nataka nimalize kwa hili. Swala la mavazi ni swala lingine ambalo linamdharau Mungu sana. Linamdhalilisha Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakati ule wa kwanza katika kitabu cha Kutoka, Musa akielekezwa jinsi ya kushonea mavazi makuhani. Hey, mimi hata singevaa namna hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nilijua ubaya. Nifike kule miguu isionekane. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini saa hii naweza kapitiliwa nikakuja na mikono mifupi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sina haya wala uoga, kwa sababu dhamira yangu huko ndani hainiongozi ama haiongei kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ila je, hiyo inakubalika mbele za Mungu? Nianze kujihoji, nione, je, hivi ninavyokaa inampendeza Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama haimpendezi Mungu, rekebisha mwenyewe. Usingoje wakati ule ambapo anasema afadhali kungetokea mtu akaufunga huo mlango. Hujui kama utafungwa namna gani. Malaki huyu huyu kuna mahali anasema kwamba anatuma nabii ili kuja kuigeuza mioyo ya watu. Kabla ya nini? Kabla hajaamua kuharibu ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Je, kama moyo wako hautageuka mpaka ifike kuharibiwa kwa ulimwengu, si utaharibiwa pamoja nao? Bwana Yesu asifiwe. Ninaliombea kanisa na ninatamani kwamba sisi sote tuwe watu wa kuzichunguza njia zetu, tukiwa na kiu ya kumpendeza Mungu na kumheshimu Mungu sana. Amen. Manake heshima yetu mbele za Mungu ndio itakayotupatia kibali. Kama unaweza ukachinja kuku mzima, lakini unajua kabisa katika mila zetu wa pwani ama katika mila zetu wa Mijikenda, sisi ukikula firigisi basi inamaanisha kwamba umedharau baba yako. Cha Mungu tumpatie Mungu ama tumfanyie Mungu. Amen.
Amen.
Kama muda ni wa Mungu, fanya kwa Mungu. Amen.
Amen.
Kama unaamini hizo nguvu ambazo uko nazo zinatokana na Mungu, fanya hivyo. Amen.
Amina.
Hizi ndio siku zile ambazo mtu anaweza kuja hapa Kago kwenda kutumia hiyo. Amechapa makofi Mrs. Kago mpaka akalainika kwa kosa la kuwa alikuwa ameitishwa pesa ya kitambaa harusi hajatoa, alafu hana njia ya kujitetea nyingine, anajifanya hasira, anampiga mke wake. Jumapili imefika, yeye ndio mhubiri, anakuja hapa anatoa kachemi. Wewe si kiwete? Manake yale uliyoyafanya yale hata hayakupaswi kwamba ukaribie hii madhabahu, lakini wewe kwa sababu watu hawaja kuona umepiga huko ndani ya nyumba, naye kwa sababu anakupenda sana anafuta machozi tena anakubebea Biblia, anakuja akisikia wewe ndio mhubiri, anasema anakuletea.
Amen.
Si hivyo ndio wanafanya? Bwana Yesu asifiwe. Ni nani atajua kwamba amepigwa makofi huyu mama?
Amen.
Hakuna. Lakini Mungu anafichika. Alafu huyo sasa, huyo aliyempiga makofi huyo ndio sasa anajifanya hapa ananguruma hapa. I'm sorry. Heshima kwa Mungu wako. Niulize swali. Dhambi humfanya mtu akawa kama uchi. Na ndivyo walivyoambiwa watu wa Yerusalemu kwamba nitavua mavazi yenu na nitawaaibisha mbele ya wapenzi wenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dhambi humfanya mtu akawa kama uchi. Sasa niulize wewe, iwe mwanaume iwe mwanamke, unaweza enda mbele za wazazi wako ukiwa uchi?
Hapana.
Then inakuwaje Unajijua kabisa kwamba mimi hapa nilipo hali zangu sizo sawa, alafu unaenda hivyo ulivyo. How come? Inakuwaje? Unataka huyo babako akuangalie wapi? Mzee Joseph, wakati binti yako wa miaka 18 anakuja, haya basi amevaa bra na chupi, lakini ndio yule anakuja kwa ujasiri kabisa, anatembea anakuja. Wewe unaweza kumkazia macho kumwangalia? Utafanyaje? Utageuka huku. Hata kama nakuongelesha baba, wewe unaangalia huku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kisa na maana ni aibu, na Mungu wetu hataki hiyo aibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii inatuambia kwamba wakati wewe umejiweka hiyo hali hiyo ya aibu ama ya kumwaibisha, yeye hata kuangalia atageuka kando. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Afadhali uombe rehema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tusimame kwa miguu yetu.